Tena kwenye kampeni yetu ya Unaweza Usisubiri, kampeni ambayo inalenga kupinga ukatili wa kijinsia ambao unazidi kuendelea katika jamii yetu. Na kupitia kampeni hii tunaendelea kutoa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia na kuwatia moyo wanajamii kuungana pamoja kuwaambia waathirika wa ukatili wa kijinsia katika jamii kwamba wanaweza wasisubiri. Kwa hiyo karibu tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vinafafanua zaidi kwamba hii kampeni hasa malengo yake ni nini na tunataka kuona nini. Niko na Mr. Aaron, karibu sana. Jana ulitueleza sana kuhusiana na ukatili wa kihisia, maana huaga tunaishia tu kusema ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia. Jana ukatufafanulia kuhusu ukatili wa kijinsia. Leo umetuandalia nini? Karibu.
Tutakava ile ile kwa sababu nafikiri kwenye kuzitaja tu hizi aina za ukatili bila kuongea zaidi kwamba zina mtu anafikaje hapo na anawezaje kuziepuka, nafikiri itakuwa sahihi. Kwa hiyo jana tulizungumzia kuhusu ukatili wa kihisia. Kwa hiyo ningependa labda kwenda kwenye chanzo au ni namna gani mtu anaweza akatambua, umeona. Kwa hiyo ni uamuzi wake kama anataka kukaa au aondoke. Ukatili wa kihisia sana sana unauona unakuwa kwenye mahusiano ambayo hayana balance, uwiano,
Sawa.
usawa. Usawa wa nini? Usawa wa kimapenzi. Hapo ndo ukatili wa kihisia unakuwepo. Kwa hiyo utakuta mmoja anampenda mwingine zaidi ya yule mwingine, au mwingine hampendi kabisa. Kwa hiyo utakuta mwingine yuko pale kwa sababu zingine zozote anazozijua yeye, lakini sio za kimapenzi. Kwa hiyo yule anakuwa hakujali zaidi, hakujali ya kuthamini, yuko pale kwa faida zingine za vitu au lifestyle. Kwa hiyo hapo sasa ndo hiyo inaanza kuwa tatizo, kwa sababu mwenzako utakuta anajitoa zaidi, anakuthamini, anafanya kila kitu, anafanya jitihada, lakini yule mwingine yani, umeona, hana wala hata hajali. Ndo yale mambo utakuta labda unampigia simu hapatikani, yuko busy, wewe ndio kila siku unahangaika wewe kupiga simu. Labda kwenye kufanya vitu sijui kwa walioendelea mambo ya kupeana muda zaidi, mwenzako anakupa muda lakini yuko busy, hapatikani, hana muda, yani hakupi nafasi ile ya kufanya wewe wa kwanza, kwa sababu kwenye mahusiano lazima, kama unampenda mtu lazima umpe time. Sasa watu wengi waliokuwa katika mahusiano ambayo hayana balance, mmoja ana struggle zaidi kuliko mwingine kwenye time na attention na kujali. Sasa unapoanza kuona hivyo vitu, ujue hapa uko mbele mambo yatakuwa zaidi mabaya zaidi, kwa sababu mara nyingi yule anayependa zaidi ndo anaweza kuumizwa sasa kihisia. Na wengi watu ambao wanafanya ukatili wa kihisia sio kwamba hawajui, wanajua kabisa. Anakuwa tu ameamua kuwa kwenye mahusiano na wewe kwa sababu anayoitaka yeye, lakini sio ya kimapenzi, sio ya upendo. Kwa hiyo sio kama hajui, anajua. Kwa hiyo ina maana wewe lazima utambue hicho kitu kwamba sio kama yeye hajui au hawezi, ni kwamba hana hizo hisia kwako, yani hakupendi. Kwa hiyo hakuna chochote utakachoweza kufanya. Unajua mtu ni either anakupenda au hakupendi. Kwa hiyo hauwezi kumbadilisha. Kuna watu wengine wanahangaika, wanasema oh, labda nikimzalia mtoto atakaa atanipenda zaidi, au labda oh, nikimuonyesha mapenzi zaidi ndo atanipenda. Hakuna kitu kama hicho. Mtu anayekupenda anakupenda, hauna haja kumuonyesha mapenzi zaidi au kidogo. Kukupenda ni yeye mwenyewe, kwa sababu upendo huvutia wewe kutoa zaidi, sio kupokea. Kwa hiyo kikubwa tunachotaka kusema hapa ni kwamba kwenye ukatili wa kihisia, ukimwona mtu tangu mwanzo ambaye hakujali, hawezi kujitoa kama unavyojitoa wewe, yaani wewe jiangalie zile jitihada unazozifanya wewe za kwenye mahusiano, mwenzako naye anazifanya? Umeona? Kama hazifanyi, umejaribu kuongea, unaona bado kabisa hayuko interested. Mambo ya quality time, kuspend time, mambo ya unyumba au ndoa, yeye ana perform vipi, anajitoa vipi kwako? Ukiona mtu ambaye hayuko level na basi ujue kinachokuja
Ndio inapelekea mtu anaumia kihisia.
anaumia.
Alright. Haya, tunashukuru kwa kuendelea kutupa ufafanuzi, na kikubwa kabisa ni kuendelea kutambua aina za ukatili. Tunaposema neno ukatili linakuwa halifafanui vizuri. Kwa hiyo tunapopata maelezo kwa kina kama hivi, basi tunazidi kujitambua, inabaki kwako wewe kuamua. Sisi lakini tumekuja na kampeni yetu inayosema unaweza usisubiri. Kwa hiyo sasa utafanya hiyo, tunakuachia wewe, lakini tusingependa watu waumie, mwisho wauane, wapigane. Hicho ni kitu ambacho tusingependa kabisa. Kwa hiyo ukijitambua uko katika ukatili, inategemea ukatili wa aina gani. Tumezungumzia jana na leo huu wa kihisia. Vipi kama unakugusa, unafanya uamuzi gani? Sisi tunakwambia unaweza usisubiri. Okay, sasa katika wimbo huu wa Unaweza Usisubiri tulichambua maneno machache, tukaishia kwenye chorus, na chorus yenyewe ulichambua maneno kidogo. Leo yeah.
Tulizungumzia ile tu unaweza usubiri ambayo tumeisema tangu mwanzo, lakini kuna mstari wa katikati unasema amini utashinda. Amini ni kama kuwa na imani. Imani inafanya vitu vingi sana. Kisaikolojia wanasema mtu tayari ukishakuwa na ile imani inakujengea confidence. Na ikikujengea confidence maana yake inakupush kwamba wewe uanze kuact sasa. Kwa hiyo ukimwambia mtu yani unaweza usisubiri, amini utashinda. Kuna watu wengi wakiwa kwenye mahusiano ya ukatili wanaona kwamba akitoka maisha ndo yani itakuwaje sasa, hana kitu, ataanzaje? Kwa hiyo unapomwambia amini utashinda, maana yake yani kuwa na imani utashinda, you will make it, utaweza. Umeona?
Vipi kuhusu wale ambao huwa wanaamini, wanakuwa na imani kwamba atabadilika, atabadilika,
Ndo hayo sasa ndo tumeyasema. Kwa mfano tukasema kuna hisia, kuna ukatili wa kihisia. Mtu ni one choice, yani tu tuseme mtu kwenye mahusiano ni either anakupenda au hakupendi, hakuna katikati. Hakuna ile sika nampenda sika simpendi, hakuna kitu kama hicho. Yani ni mtu ni lazima awe anakupenda au hakupendi. Kwa hiyo kama mtu anakupiga au anakuumiza, hakupendi.
unaumia.
Kwa hiyo ni hakuna black and white, this is one way.
Kwa hiyo swala la imani kwamba labda atabadilika, hiyo haipo.
Swala la imani sijui atabadilika, sijui nimzalie mtoto, nimuonyeshe mapenzi, nimpikie vizuri, sijui labda nimfulie, hakuna kitu kama hicho.
Nimfulie.
Na kwenye ukatili tunarudi kule kule kwamba mtu ambaye anaanza kukupiga manake hakupendi.
Okay.
Manake yeye tayari ana abusive problems au ana matatizo ya kisaikolojia au anashindwa kutofautisha matamanio na mapenzi kwa mtu. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Watu wengi wako kwenye matamanio mpaka wanaoa kwenye matamanio, lakini wanafikiri anampenda mtu wake, lakini hampendi, anamtamani tu flesh alivyo.
Sawa, umetumia neno kupiga, lakini naomba niseme pia kwamba mtu anayekufanyia ukatili ambao tunaendelea kufafanua na tumejikita kwenye wa kihisia, na huko kwenye vipindi vijavyo tutazungumzia na aina mbalimbali.
Wa kihisia. Yeah.
Okay.
Ila wa kihisia unaumiza wanawake wengi sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ule unaingia kwenye moyo, unawadefy pale msongo wa mawazo, depression, stress, wanashindwa kufanya kazi, wanakonda, wanaathirika sana. Na wengine wanaenda sasa kufa kwa ma pressure, manini. Umeona, unakuta mtu na sisi tumepoteza kwa sababu ya mambo haya.
Na tumepoteza rafiki yetu kwa depression.
Kwa hiyo ni silent killer. Yaani ukatili wa kihisia ni silent killer.
Unaua kimya kimya.
Unaua kimya kimya bila kujitangaza kama wakupigwa.
Okay. Yeah.
Umeona?
Okay, so guys, sisi tunaendelea kuwaalika sana kwenye kampeni hii. Please join our campaign. Kwa wale ambao wana vyombo vya habari, social media, radio, TV, tunawakaribisha kujoin. Tunajua matukio yakitokea ya ukatili makubwa huwa tunakwenda kuyakava, lakini tunashauri na tunaomba kwamba hata katika hizi kampeni ambazo zinalenga kufanya prevention, kuzuia ukatili, basi tushirikiane kutoa elimu ili elimu iweze kusambaa zaidi kufikia jamii kubwa zaidi. Lakini pia tuna picha ambayo tunaitumia kama ishara ya kuunga juhudi za hii kampeni za kupinga ukatili. Picha yetu inasema unaweza usisubiri. Unanyosha mkono wako, unakunja ngumi, kisha unaweka mkono wako hapa kwenye moyo, ukiahidi kabisa kwamba na wewe ni mdau na balozi wa kupinga ukatili Tanzania. Kwa hiyo ukitutumia picha kama hiyo, lakini pia posti kwenye peji yako hashtag unaweza usisubiri, tag pia peji yetu ya Haki za Wanawake. Kwa leo tunashukuru sana, endelea kuwa na sisi, tutaendelea kukuletea update zingine kuhusiana na kampeni hii, lakini zaidi sana tuendelee kupinga wote kwa pamoja ukatili katika jamii yetu. Thank you very much. Unaweza.
Usisubiri.